Kwambia kwamba mtu akisafiri kwenda nje takiwa
Watupe taratibu.
Sasa hivi naona
Wamechanganyikiwa hawa watu.
mama mwenyewe anasafiriki. Nani amesikia kwamba ametoa taarifa amerudi au ameondoka?
Anaamua.
Tunasikiaga tu ameenda sehemu.
Na sisi ni Watanzania, tuko huru, popote tutakubalika kwenda,
Sasa
Tunaenda kokote mradi tumepata.
haijalishi tumesemaje, na tutasafiri na katibu wetu
ndio utakutana na mtu huko njiani anakuambia nchi yetu ina uhuru.
labda Watanzania
Uhuru upi?
Haina uhuru hii nchi, haina uhuru.
Uhuru wanaosemaga ni yaani sisi tunaishi kwa uoga wa mdudu wa bunduki, sio uhuru.
Hii ni nchi ya manyanyaso.
Wala amani tunayoisema ni amani ya wachache wenye hela.
tuache tuelewe.
Yaani tunawalindia wenye hela ili wachimbe madini wafanye, ndio amani tuliyokuwa nayo. Lakini amani ya mtu wa maisha ya chini haipo.
Amani iko CCM.
Wana CCM ndio wana amani na hii nchi.
Wana amani
Wana amani.
Yaani hiyo ndio amani walionayo.
Kuna ukimya,
Lakini maisha yetu sisi
Wa CCM ndio wana amani na hii nchi.
Amani yao iko wapi?
Sisi hatuna amani.
Kama juzi
ni kweli
wanakosa amani balaa.
tulitembea kutoka hapa mpaka njia panda
fikiria, watu tumekaa hapa,
Mdogo nawaza mpaka waganga wa kienyeji.
niliomba yaani ilikuwa
Chama chake tu wenyewe.
Na safari hii anapigwa
Chama chetu tunamtegemea nani?
Mungu
na CCM mbona amani iko wapi?
wewe ukasemaga eti kweli, watu tumekaa hapa, wewe fikiria, tunachochea kule, tunasubiri hapa mpaka tupate hatima, tupate hatima ya ndugu yetu.
kambi hili, hatuondoki leo, aonekane, hatuondoki leo wala kesho,
Wanatuongezea maumivu mengine
Akionekana tutaondoka.
mpaka kieleweke. Wamama tumeaga.
hapa, hatutatoka.
Hatuondoki.
Kama ni ndoa zime.
Weza kuogopa kwa njia yoyote ile. Sisi tunachohitaji, tunamhitaji ndugu yetu Mdude aonekane akiwa na afya njema kama walivyomchukua, na kama kuna sehemu yoyote ambako wamemweka, tunahitaji wamrudishe haraka iwezekanavyo. Hapo ndipo tutakapotoka maeneo haya. Bila kuonekana ndugu yetu hatuwezi kutoka hapa.
Kuna taarifa kwamba mnahisi kwamba kuna watu wamemwaga sumu. Je, nyinyi hamhofii usalama wenu na maisha yenu na mpaka mkaendelea kuishi hapa?
Hatuwezi kuogopa sumu yao waliomwaga, kwa sababu wao ni binadamu, nao watakufa kama walivyokuwa wametengeneza kwamba wakimwaga hiyo sumu hatutakufa, lakini kwa neema ya Mungu hakuna lolote lililotokea, na hiyo sumu hatuiogopi. Tutaishi hapa, tutakaa hapa, tutakula hapa mpaka pale ndugu yetu atakapopatikana.
Wakija kutumia sasa mamlaka zingine kutumia nguvu kuwaondoa, je, mnalipokeaje hili?
Hatutaweza kuondoka, hatuwezi kung'oka hapa mpaka watakapomleta ndugu yetu, ila hatung'oki kwa nguvu yoyote ile watakayoitumia wao.
Nikumbushe
Lakini swala la Mdude, jeshi la polisi halina namna yote linaweza likakwepa. Na tunachotaka kuiambia serikali ya mkoa na jeshi la polisi, hivi vitisho vyote vinavyofanywa kwenye tatizo lilotukuta sisi wanachadema ama wananchi haviwezi kutukatisha tamaa. Kumwaga sumu kwenye kambi hapa, kuja na mitutu, kuja na bunduki, alitutoi kwenye hoja. Hoja tunamtaka Mdude mumrudishe akiwa mzima na afya yake na akili zake timamu. Hilo ndio lengo, wala hatuna lengo lingine lolote. Tunamtaka Mdude. Kuhusiana na hatima ya kambi yetu hapa, tutaendelea kuwepo. Kwanza hapa ni nyumbani, kwa hiyo tutakuwepo hapa mpaka ambapo Mdude atakaporudishwa.
Kumbushe jina.
Kwa majina naitwa Madenge.
Na shida na sisi. Sisi shida yetu watuletee Mdude, kama amekufa watuletee maiti yake, kama mzima watuonyeshe yuko wapi, kama bado anaumwa tumtibu sisi wenyewe wanachama. Ndo langu hilo, nyie wananchi wote mliopo huko tuungane na sisi kumtetea mwenzetu, kamanda mwenzetu Mdude wa Mbeya. Makongorosi hapa hatuondoki mpaka haki yetu ipatikane. Kama vipi, kama ni mbwai iwe mbwai, ila sisi hapa hatuondoki. Walete mabomu yao na hapo hapa tuondoki mpaka watuletee Mdude ndio tutaondoka. Yaani hapa tunalala hapa, hapana, tunakesha tena hapa, watuletee tena mabomu mengine, ila hapa hatuondoki.
Mimi kama katibu wa mkoa, viongozi wangu wa kiserikali ni kuanzia RPC, RCO pamoja na mkuu wa mkoa, au wote nilifanya nao mawasiliano. Lakini mosi, kwa kuwa tukio hilo lilitokea kwenye wilaya, pia tuliwasiliana na OCD ambapo asubuhi alikuja. Baada ya kufika na askari wengine walipoona na wao walishuhudia wakajua hii ni sumu, lakini ili tutambue ni sumu ya aina gani na ina madhara ya kiwango gani, kwa yale madhara ambayo hayakuonekana kwa uharaka ni pale ambapo mkemia mkuu wa serikali atatoa majawabu yake. Na hivyo walilazimika kuchukua sampuli, na walichukua sampuli ya huo unga na wakachukua sampuli kwa sababu tuna vikaratasi tulivikuta hapa ambavyo tulidhani ule unga ulikuwa kwenye vile vikaratasi.
Yenyewe kikaratasi kikachukuliwa kama sehemu ya sampuli na badala yake tukaenda kutoa maelezo, na mimi mwenyewe nilikuwepo kule kwa OCD. Na mosi tulichokielekeza na tulichokubaliana ni kwamba sasa baada ya kuchukua sampuli na mambo mengine, kwa sababu ilikuwa ni ngumu namna ya kuisogelea ile sumu, ililazimika gari ya zimamoto kuja kufanya usafi, na tushukuru ilikuja kwa wakati na ikafanya usafi kwa kiwango chake sana tu, lakini kwa sababu ile sumu ilikuwa ni nyingi na ilisambaa kwenye hewa, kwa hiyo wasingeweza kusafisha mpaka hewa, na ndio maana unaona bado kuna sumu. Nyinyi mnaona ina madhara, lakini mnafikiri mngekuwepo jana na juzi, palikuwa is too much, palizidi hapa, watu wamepata maafa kabisa ambayo yale ya kibinadamu. Na tunaendelea kufuatilia kwamba hayo maafa yataathiri kwa kiwango kipi, lakini ukweli ni kwamba watu waliathirika kwa hilo. Kwa hiyo tulichokubaliana na OCD, RPC na viongozi wanaohusika na sisi kama chama ni kwamba wamepeleka zile sampuli kwa mkemia mkuu wa serikali na tunasubiri majibu. Lakini hata sisi chama tulilazimika na sisi angalau kuchukua sampuli ili na sisi kama tupeleke kwa wataalamu wetu ili na sisi kujiridhisha. Kwa hiyo mosi wanapofanya kwa upande wa jeshi la polisi, na sisi kama chama tumechukua hatua hizo za kuchukua sampuli na kwenda kuyafanyia kazi. Na kilichobaki sasa ni kusubiri. Ni kusubiri, na sisi tunataka tu jeshi la polisi kuhakikisha basi wanafuatilia kwa kina na kutuletea majibu kama chama, lakini kujulisha umma wa Tanzania wa nini ambacho kilitokea, na madhara yake ni yepi. Lakini ukweli ni kwamba kama chama, amezungumza katibu hapa, sisi lengo letu kubwa la kuja hapa ni kwa sababu ya kumtafuta Mdude, na hivyo focus ya kumtafuta Mdude haijaondoka ati kwa sababu tulimwagiwa sumu. Mdude yeye haonekani, angalau sisi tulipata madhara ya hapa na pale, lakini bado tuko tunaendelea kusurvive. Mosi tutaendelea kuwepo mpaka pale Mdude atakapopatikana kama ambavyo ameeleza katibu wetu wa kanda. Kwa hiyo tunaendelea na tunaomba rai kwa Watanzania, wanahabari na ninyi na watu wote wenye mapenzi mema kwa